Njia za kuteka moyo wa mumeo. Mfanye ahisi kuwa anahitajika na kupendwa. Mara ya mwisho kwako kumsifia mume wako ilikuwa lini? Saminisha kumsifia kwa kazi fulani. Ninamaanisha kumsifia kwa anavyoonekana au kauli itakayomfanya awe na tabasamu. Kadri umri wa mwanaume unavyosonga ndivyo hisia ya kuwa maridadi inavyoongezeka. Anahitaji kuhakikishiwa kuwa bado ana mvuto na thamani. Kuna njia mbili za kumfanya mumeo ahisi kuwa anavutia: kumwambia kwa kumsifia au kumuonyesha kuwa anakuvutia. Hapa chini nimekuwekea njia kadhaa kuonyesha kuwa mumeo anakuvutia. Tumia muda kumtazama, mtazame sana machoni mwake na kisha uyafumbe macho yako. Tabasamu kwa mahaba. Tumia lugha maridhawa kumsifia, hakika atayafurahia maneno yako matamu. Uwe mcheshi, mfanye ahisi kuwa yeye ndiye mwanaume mwenye mvuto zaidi kuliko watu wote. Tengeneza utofauti. Daima utofauti na ubunifu ni kitu kinachopendwa. Mara nyingi tunafurahia utofauti katika chakula, mavazi na hata burudani. Jambo hili lipo hata katika maisha ya ndoa. Hapa chini nimekuwekea tu hatua rahisi unazoweza kuzitumia kuongeza hamu na shauku kupata ubunifu wako. Nusu ya uzuri wa mwanamke hupatikana katika nywele zake na ulimi wake. Hivyo ni muhimu kuwa na mtindo anuari ya urembo wa nywele zako. Badilisha mtindo wa mavazi yako, hasa yale yanayokuvutia, hususan mavazi ya ndani. Kwa kutumia mtindo wa usiku wa mume ambao tuliujadili katika moja ya darasa zetu huko nyuma tulishawahi kupita, unaweza kutengeneza mfumo mzuri wa usuhuba wenye ubunifu kayaya. Hata kwenye tendo la ndoa ni muhimu kutofanya katika eneo moja siku zote, bali ni muhimu kuwa na mabadiliko na mabadilisha eneo. Juhudi zako za kuimarisha usuhaba na mafungamano na mumeo kwa kuwa rafiki wa kweli kwako, mtazidi kuwa karibu zaidi. Kwa kuwekeza muda na juhudi zako katika ndoa yako, utapata faraja maridhawa kutoka kwa mumeo. Nadhani utakuwa umenielewa nini ninachokiongelea. Yaani ni jinsi gani unaweza ukaonyesha mvuto kwa mume wako. Yaani kumuonyesha mume wako azidi kukupenda, nini unatakiwa kukifanya. Hili ni darasa fupi ambalo nilikupa wewe mtoto wa kike. Jitahidi kumuonyesha mwenzi wako kwamba unamjali na kumpenda. Asante, usisahau kusubscribe hapo chini.